Habari wapendwa, natumaini mnaendelea vizuri. Basi karibu tena katika chaneli yenu hii, muendelee kuendelea kujifunza vizuri masuala ya utumizi wa miti, tiba za asili Tanzania. Basi leo hii katika kutembea tembea nimekutana na likinga hili likinga. Nikaona si vyema kuliacha, ngoja niwakinge watu wangu. Nahitaji niwakinge wote. Kuna watu mpaka leo hii bado wanalogwa. Kuna watu mpaka leo hii bado wanalogwa, wanasumbuliwa na wachawi, wanatupiwa majini. Unakuta mdada mzuri, watoto wako wametupiwa majini. Au unakuta faza safi kabisa pale anahangaika, mara mguu unakufa ganzi, mara sijui kichwa wa mama zetu, mara tumbo. Basi hayo ni mambo ya kizamani, yameshapitwa na wakati. Sasa hivi ni wakati wako sasa kuyamaliza. Basi kabla sijaendelea, kwa wale ambao niliwafundisha kuhusu mdudu anaitwa nkumbula. Mdudu anaitwa nkumbula. Mdudu huyo unayemuona hapo kwenye skrini yako, huyo ndio nkumbula. Mdudu huyo ana maajabu makubwa mazito, na maajabu yake ni miongoni mwa yale nilokufundisha. Sifa za mdudu huyu, yupo kama kiduduwasha, lakini sio kiduduwasha. Mdudu huyu huwezi ukamkuta anatembea peke yake, huwa wanatembea wengi, kuanzia wawili na kuendelea. Hupenda kutembea kwa mstari. Rangi yake ni weupe kwenye miguu yake na manyoya yake hayo ni kama vile pana rangi nyeusi pale panapoanziwa. Na jinsi ya kuwachukua, unachukua jike na dume, jike na dume. Na hapo unavyoona katika mstari, sio kwamba ni wanaume tupu au ni wanawake tupu au mbele kuna wanaume nyuma ndo wanawake, hapana. Ni jike na dume, jike na dume, jike na dume. Kwa hiyo hata unapokuwa unawachukua, unaweza kaenda na kiberiti chako ukachukua wa mbele kabisa kule mwanzoni na wa nyuma yake, hao wanakutosha katika dawa yako. Ama ukachukua wa nyuma kabisa na wa pili yake, hao wanakutosha katika dawa yako. Hivyo ndivyo jinsi utakavyofanya kwa ajili ya kutengeneza dawa hiyo. Basi tuendelee na dawa yetu hii ya leo. Leo nimekuletea likinga. Hili likinga litakukinga dhidi ya ukitumiwa jini ama ukilogwa. Hili hapa litakukinga. Kuna haka hapa kanaitwa kakisenya kuni. Nadhani watu mnakajua vizuri aka. Ngoja nikusogezee vizuri. Naona akajatulia. Basi bila shaka ni haka hapa. Kanaitwa kakisenya kuni. Kwa jina lingine sijui kanaitwaje, maana tunatofautiana makabila. Pia kuna sehemu zingine watakwambia kanaitwa ka nini nini, basi haka haka kikubwa kawe haka. Basi kuna njia ya kutengeneza, zipo aina nyingi. Kuna ya kutumia jumba lake na ya kutumia jumba lake pamoja na mdudu walio ndani. Kujiwekea kinga dhidi ya uchawi na majini au kitu chochote kibaya utakachotumiwa, fanya kama ifuatavyo. Tafuta haka hapa kamsenya kuni. Ukishapata haka kamsenya kuni, basi mtoe vizuri yule mdudu wako. Tena itapendeza yule mdudu ukimtoa ukamwacha hapa hapa. Kama ni mzima ataenda atajitengenezea tena kajumba kingine. Wewe unachotakiwa ubebe haka kajumba na usikavunje, unakata paka juu hapo kamba. Baada ya hapo ukishaondoka na kajumba kako, utamtolea kwa kule juu. Ukishamtoa kwa kule juu, utakata kucha zako za mikono na za miguu, utachomoa nywele zako kidogo za kichwani, utajisugua kidogo na uchafu wako wa kwenye ngozi. Vitu vyote hivyo utachanganya. Ukishachanganya utatengeneza Tafuta kauzi keusi, eti kauzi keusi, utatafuta kauzi kekundu, kauzi kekundu. Hizo nywele zako, kucha zako na tuuchafu kidogo unachanganya hapo, unafunga vizuri, unafunga. Ukishamaliza unadumkiza humu. Ukishadumkiza humu, kale kale kauzi kekundu unakafunga juu pale ulipomtolea huyu mdudu, unakafunga juu. Ukishakafunga juu, unaenda kuning'iniza juu. Unaweza kuning'iniza sehemu nzuri katika nyumba yako au sehemu yoyote ambayo unaiona hii itakuwa ni salama, haitokuja kufanyiwa fujo. Unakaning'iniza pale juu kwa manuizi maalum. Kila mtu anajua manuizi mazuri ya kinga. Nuiza manuizi mazuri ya kinga. Unaweza kusema iwe nyumba nimejificha kwako humu, kibaya chochote kisinikute, awe jini awe nani awe nani kisifike. Naam, basi kuna vitu vingine hatufundishani hapo, nadhani nimeshanielewa vizuri na tunakwenda sambamba. Lakini pia katika vitu vya nyongeza leo kuna watu wanaumwa mafua. Leo nataka nionyeshe dawa nyepesi sana ya mafua. Basi dawa hiyo ya kinga ni nyepesi kuliko dawa zote, na kinga hiyo ni nzuri. Ukishafanya hivyo basi hutosumbuliwa na tu jini, maana sisi Wafipa au majini tunaita wadudu. Hutosumbuliwa na hao wadudu wala cha nini, mambo yako yatakwenda vizuri. Naam, sasa katika mafua watu wengi wanaumwa mafua, sio jambo la kawaida. Mafua yanasababishwa na vumbi au mioshi yenye nicotine. Kinachotakiwa ni kumaintain usafi binafsi, kwamba ni usafi wa mazingira, mavazi pamoja na mwili. Lakini pia kuna dawa hii hapa ya asili ambayo ni nzuri sana ukitumia. Dawa hii utatumia ndani ya wiki, yani kabla ya wiki moja utakuwa ushapona mafua yako fresh kabisa. Hata kama mtoto wako, kuna tutoto tudogo sasa hivi kanaumwa mafua kachanga kweli, basi dawa yako ni hii hapa. Sikushauri ufanye dawa kwa sababu watu wengi nikisema dawa wataona uvivu. Na kushauri fanya hivi, chai yako kuanzia leo iwe ni ya tangawizi. Hakikisha tangawizi yako hiyo imekolea kweli kweli kiasi kwamba ukinywa mpaka unatoa machozi. Utaweka nani sukari kama kawaida. Majani ya chai usiweke. Unaweza ukaweka nido, unaweza ukaweka kokoa kama kawaida, ila kitunguu, eti kitunguu tena, samahani, ila kitunguu, eti kitunguu. Ila tangawizi usiache kuweka, tangawizi weka. Utakuwa unakunywa kikombe chako, ukinywa zako chai asubuhi, basi ukinywa na jioni, inshallah utapona kwa maajabu ya Mungu. Utapona vizuri kabisa, mafua yako yatakwisha. Na inaanza kufanya kazi hapo hapo kuanzia unapokunywa, utaona mafua yanachuruzika. Kama yalikuwa yamebana kabisa, yamebana huemi. Ukinywa tu gudi tatu ile, yani ya kwanza, kameza ya pili na ya tatu. Unaona sasa mafua yanachuruzika kwenye pua. Pua zinakuwa nyepesi, unashika na kitambaa, unaanza kufuta, unafuta futa vizuri. Na kuna kitu kingine hichi hapa, kuna watu wanalalamika kwamba koo linakauka, koo linakauka jamani, koo kikohozi sijui nini. Basi nawapeni dawa hii kubwa sana. Kwa wenye akili natumaini itawasaidia vizuri. Kwa ambao ni wavivu wataidharau na kuiona ya kawaida, ila hii sio ya kawaida. Kama koo lako linakauka, tengeneza, tafuta bamia. Bamia nadhani unazijua vizuri. Tafuta bamia, tengeneza juisi yake. Usione kinyaa, hiyo ndio tiba sasa. Wewe kama utaona kinyaa, basi endelea kukomaa na kukauka koo lako. Ila kama ukitekeleza, basi itakusaidia. Tengeneza juisi ya bamia. Kwa ambao utaniuliza inatengenezwaje, usiyachemshe wala cha nini. Unaweza ukaamua kuyachemsha pia, vyote sawa. Au mlenda, chakula kinachoitwa mlenda ni kizuri sana katika kuongeza shock up. Sio shock up. Kwenye jointi za binadamu kuna vitu fulani vilaini laini vipo kama uloto, vinasaidia sana mtu unapotembea mfupa na mfupa usigusane, uweze kutembea vizuri. Sasa mlenda hiyo inaongeza, pia inasaidia huku kwenye koo kulainisha lainisha Ili pawe sawa. Pia kuna vibakteria inaua na vijidudu. Huo huo juisi ya mlenda utajikuta koo lako safi. Pia husafisha mmeng'enyo wa chakula ili chakula chako kiende vizuri, kimeng'enywe vizuri. Kwa wale wa wenzangu na mimi wa vijijini na mjini wote wanajua kwamba ukitaka ule ugali bila kukabwa na tonge, kula ugali wa mlenda. Basi hapo natumaini tuko pamoja wapendwa. Karibuni tena katika video nyingine. Asante.